Hatari sana kuwasikiliza manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni manabii ambao wapo kinyume na kweli. Kwa hiyo nabii yoyote yule ambaye yupo kinyume na kweli, huyo ni nabii wa uongo. Kwa hiyo katika maisha yako usije ukadhani kuwa nabii wa uongo atakwambia uongo moja kwa moja. Hawezi kukwambia uongo moja kwa moja. Atatengeneza ukweli ambao ndani yake umechanganywa na uongo. Narudia tena, nabii wa uongo atatengeneza ukweli ambaye ndani yake umechanganywa na uongo. Kuendelea kumsikiliza nabii wa uongo ni sawa na kulogwa na wachawi. Wachawi hutumia maneno kuwaloga watu. Wanasema maneno na yale maneno yanasababisha watu wanafanya vile vitu ambavyo wao wanavitaka. Sasa manabii wa uongo huwa wanaongea maneno mazuri. Kwa hiyo maneno yao huwa yanavutia. Njoo upate gari, njoo upate nyumba, njoo upate uponyaji. Kwa hiyo vile vitu ambavyo anajua kabisa wewe huna haja navyo ndivyo ambavyo wao huwa wanavisema. Na unapokuwa jirani nao utakuta wanatamka maneno mazuri, wanatamka maneno matamu, wanatamka maneno yenye kuvutia, lakini mwisho wake wanakuingiza sehemu mbaya. Kuendelea kuwasikiliza manabii wa uongo ni sawa na kuendelea kula chakula ambacho ndani yake kimewekwa sumu. Hata kama ni chakula ambacho ni kitamu, ambaye ndani yake kimewekwa sumu. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuendelea kula ndivyo ambavyo unaelekea kupata madhara kwenye maisha yako na kwenye nafsi yako. Nina mengi ya kusema,